Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV. Chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu, hususa kabisa katika kipindi hiki cha tetesi mbalimbali za usajili, lakini pia na sajili ambazo zimekwisha kukamilika na zile ambazo hazijakamilika kutoka vilabu mbalimbali hapa barani Afrika, lakini pia na ndani ya Tanzania kama The Young African Simba Sports Club, lakini pia na vilabu vingine ambavyo vinashiriki NBC Premier League. Lakini kwa siku hii ya leo, moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kinaendelea kujifua ili kuhakikisha kinakwenda kufanya vizuri katika michuano ya NBC Premier League, lakini pia na michuano ya kimataifa kama CAF Champions League ambayo inatarajia kuanza mwaka huu muda sio mrefu, lakini pia na ligi ya NBC Premier League ambayo inatarajiwa kuanza mwezi wa 9, na hii ni baada ya kumalizika michuano ya CHAN Afrika ambapo wachezaji wengi wa vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania kutoka katika timu mbalimbali wapo wakilitumikia taifa katika mashindano ya CAF ambayo yanacheza katika nchi za Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Lakini kwa wachezaji ambao wanaendelea kukiwasha katika achani kutoka nchi ya Tanzania wanaendelea kufanya vyema kwa sababu Tanzania inaendelea kufanya vizuri katika michuano hiyo, lakini pia na ni fursa kwa timu mbalimbali hapa nchini Tanzania kutazama wachezaji ambao wapo katika kiwango cha hali ya juu, na wakiweza kuvutiwa nao wachezaji hao wataweza kuwasajili wao, kwa sababu wanaamini katika michuano hiyo watapata wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu, lakini pia wenye uwezo mkubwa wa kuchezea vilabu vyao.
Low battery. Please charge.
Lakini kwa siku hii ya leo tu akaanzie katika klabu ya Simba Sport Club ambayo nayo inaendelea na sajili mbalimbali huku ikiweza kutafuta wachezaji wenye viwango vikubwa, lakini pia ambao watakuwa na weredi wa hali ya juu kucheza katika klabu ya Simba Sport Club. Moja kwa moja tukaangazie listi ya wachezaji ambao wanahitajika katika kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu huu, lakini pia na wale ambao tayari dili zao zimekwisha kukamilika, lakini na wale ambao madili yao hayajaweza kukamilika. Mchezaji wa kwanza kabisa ni mchezaji anayekwenda kwa jina la Igo Balotelli mwenye umri wa miaka 28 ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa katika klabu yake ya Barunas.
Low battery. Please charge.
Huyu mchezaji tayari amekwisha kuanza kuindwa na klabu ya Simba na mazungumzo yapo njiani kukamilika kwa dili la mchezaji huyo ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa katika klabu yake ya Barunas na ameonyesha uwezo mkubwa. Anacheza katika nafasi ya forward na thamani yake ni kubwa kidogo kwa sababu value market yake ni euro 50. Mchezaji ambaye ana kiwango cha hali ya juu, euro 500,000 ambazo Simba Sports Club ipo tayari kuzitoa kwa ajili ya mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Samba Kone mwenye umri wa miaka 23 ambaye naye pia amekuwa na kiwango kizuri na anakipiga katika klabu ya Academie de Football ambapo na yeye tayari mazungumzo yamekwisha kuanza na klabu ya Simba licha ya kuwa anahitajika na klabu mbalimbali hapa barani Afrika, lakini mchezaji huyo anaendelea kufanya vizuri kwa sababu anahitajika na klabu inayokwenda kwa jina la Parudu Athletic Club ambayo nayo inahitaji saini ya mchezaji huyo mzawa wa Ivory Coast ambaye anacheza katika nafasi ya ulinzi.
Low battery. Please charge.
Lakini pia mchezaji mwingine ni Morifing Donzo ambaye naye pia ana kiwango cha hali ya juu anakipiga katika nafasi ya winga mwenye umri wa miaka 27, naye huyu anahitajika na klabu ya Simba kwa sababu ameonyesha kiwango chake vema kabisa akiwa na klabu yake ya Hafia, mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, lakini pia amekuwa akihitajika na klabu ya Asante Kotoko kutokea huko nchini Ghana, lakini ameamua kuanza mazungumzo na klabu ya Simba na muda wowote anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao wataungana na kikosi cha Simba Sport Club kuweza kuanza vema msimu unaokuja wa 2025-26.
Low battery. Please charge.
Lakini mchezaji mwingine ni anakwenda kwa jina la Rodrigue Fiobek.
mchezaji mwenye umri wa miaka 25, na yeye pia anahitajika na kikosi cha Simba na mazungumzo yamekwisha kuanza dhidi ya mchezaji huyo licha ya kuwa anahitajika na vilabu kama USM Alger, MC Alger, lakini pia na vilabu vingine vya kutokea huko kaskazini mwa Afrika. Lakini mchezaji na yeye uongozi wake umekwisha kuanza mazungumzo na kikosi cha Simba Sport Club. Na mchezaji mwingine ambaye pia amekuwa na kiwango kizuri ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Simba ni Pascal Msindo kutoka katika klabu ya Azam FC, mchezaji ambaye amekuwa na quality kubwa na uwezo wa hali ya juu, na yeye pia amewekwa miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa na kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu unaokuja wa 2025-26. Ewe mwana michezo na mdau wa soka, endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, na tupo hapa kukupa kila update inayoendelea katika kikosi cha Simba Sports Club.
Low battery. Please charge.
Licha ya kuwa Simba inaendelea kuwapoteza nyota ambao wana kiwango cha hali ya juu, kwa sababu tukitazamia Mohamed Hussein tayari amekwisha kutambulishwa katika kikosi cha Young African, lakini Simba hawajakata tamaa, wanaendelea kufanya sajili zake kimya kimya, na hivi karibuni tutaweza kuona wachezaji wengine ambao wataweza kusajiliwa katika dirisha hili kubwa, hususa ni katika mashindano haya ya CHAN. Scouting mbalimbali wa klabu ya Simba wapo katika mataifa ambayo yanahodhi michuano hii ya CHAN, Kenya na Uganda, kutazama wachezaji ambao wapo katika kiwango cha hali ya juu. Endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia usisahau kusubscribe kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ili uwe wa kwanza kupata updates zetu kutoka hapa kwetu Simba Mpya TV.
Low battery.
Endelea kuwa nasi mwanamichezo na mdau wa soka, sisi tupo hapa kukupa kila habari inayoendelea katika swala zima kabisa la sajili katika dirisha hili kubwa la 2025-26.
Please charge.
Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.